Ni muhimu sana kwa kila Muislamu kufahamu mlango huo. Nao ni mlango wa almuamalat, ni mlango ambao wa kufanya muamala. Muamala ni watu kuuza, kununua, hii inaitwa almuamalat. Na milango iliyopita tulizungumzia masala ya ibadat. Ibadat kama vile sala, kutoa zaka, saum na haji. Hii inaitwa al-ibadat, milango ya ibada. Na milango hiyo huwezi ukafanya ibada yoyote, au asli ya milango hiyo ni haramu. Kwa maana huwezi kufanya ibada yoyote mpaka uongozwe na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala au hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kuna milango ya muamalat. Milango hiyo nayo itafaa mtu kuifanya pasi na kuuliza dalili yoyote. Yoyote akikwambia usifanye jambo hili, mwambie lete dalili, kwa sababu yote hayo yanafaa kiasli. Kwa hiyo kiasli biashara zote ni halali. Ukimwambia mtu usifanye biashara hii, hii ni haramu, mwambie lete dalili, akupe dalili ndio utaacha. Kadhalika kula pia vile vile, asili yake vitu vyote hivi, mapambo, asili yake ni halali. Akikwambia mtu bwana usivae hivi, mwambie nipe dalili kwa nini nisivae hivi. Tofauti na ibada, ibada huwezi kufanya jambo lolote, ni lazima uwe na dalili. Sasa leo tu katika mambo ya muamalat, nayo ni katika mambo ya biashara. Mlango huu tazungumzia masala ya albuyu, mambo ya biashara. Katika mambo ya biashara yataingia pia vile vile mambo ya kukodisha, kushirikiana, mambo ya mikataba, mambo ya wakfu, mambo ya wasia, mambo ya kupeana zawadi. Yatahusiana na mambo yote haya, ni mambo ya kijamii. Ndio maana nikasema ni katika mambo muhimu sana sisi kuyafahamu, kwa sababu ni mambo tunaishi nayo kila siku. Sasa leo kama nilivyoeleza na nitangulia kusema, tutatoa mukaddima mfupi kuhusiana na masala hayo ambayo tunayoendea. Jambo tunaloliendea kama nilivyotangulia kusema ni masala ya biashara, na asli ya mambo ya biashara Allah mtukufu amehalalisha kwenye kitabu chake pale aliposema wa hallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah amehalalisha biashara lakini ameharamisha riba. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema albay'ani bil khiyar ma lam yatafarraqa. Albay'ani bil khiyar, wenye kuuziana wana khiyari muda wa kuwa hawajafarikiana. Kwa maana kama mko mahali nyinyi mwafanya biashara, muda wa kuwa hamjafarikiana, basi mna khiyari pale pale mnapofunga biashara yenu, baadaye kama sasa sitaki tena, nimebadilisha, Basi sheria inakuruhusu uivunje ile biashara, lakini mkishafarikiana uruhusiwi tena kuivunja biashara hiyo. Sasa kama nilivyotangulia kusema, katika biashara kuna mambo mengi, mambo ya mikataba, mambo ya hiki, mambo ya vile, na watu kila siku wanafanya humu, lakini hawachungi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali wengi wao wanaingia katika masala ya haramu. Nitapiga mfano mmoja ambao tuko nao humu watu wengi sana, alafu nitawauliza nyinyi, je, mambo haya mwayajua? Twendeni katika mikataba ya bodaboda. Mfano, yeye na bodaboda yake, sasa ataka kuweka mkataba na ya ima biashara ima ni ujira ndani yake, yani kama kukodishana. Bana, umekwenda kwa tajiri ukamwambia, bana, sasa mimi nataka pikipiki ya mkataba mfano, au mimi nina pikipiki yangu hii, nataka nikupe nikukodishe. Sasa mtu anapiga bodaboda, amwambia kwa siku, kila siku lete shilingi 5,000 mfano, alafu kitakachobaki hicho ni chako. Siku zote tunasema biashara hii ni biashara ya haramu, kwa sababu ukisema hicho kinachobaki ni chako kipi? Kwa sababu katika mambo ya mikataba na biashara lazima kijulikane hicho kilichobaki ni kipi. Sasa hiyo mwambia mtu, bwana, mimi nafanya mkataba na wewe, kwa siku moja lete 5,000, lakini hicho kilichobaki ni chako. Ukipata 7,000 8,000 hicho ni chako. Hii si sawa, kwa sababu siku nyingine kuna mvua, siku nyingine abiria hakuna, siku nyingine wapata 20,000. Sasa uoni hapo kama kuna gharar, pana udanganyifu ndani yake, kuna kudanganyana au kuna kupeana tabu na kupeana mizigo ambayo isiyokuwepo. Kwa hiyo mikataba hii ni mikataba ya haramu, na watu humu wanafanya, wanaendelea tu, maisha yanaenda. Sasa twauliza, biashara hizi mnazozifanya hizi ni biashara za haramu. Je, watu wajua jambo hilo? Jamii inafahamu? Haifahamu, lakini maisha yaenda. Ndio maana watu wanapata tabu, yani baraka imekosekana. Wapata kweli riziki, lakini hakuna baraka yoyote mtu anayoipata ndani yake, ni kujitesa tu, kwa sababu umekeuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo Allah ameliharamisha, yani kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ukiachilia hapo, pia kuna mkataba fulani ndio kwambia, bwana, mimi nakupa bodaboda, alafu ulipe kila mpaka ikifika mwaka fulani itakuwa ile pikipiki ni yako. Hili pia nao ni haramu. Kwa nini? Kwa sababu wewe unamwambia mtu mambo hayo, alafu ukiwa shati lake lime, kwa sababu pana biashara na pana kukodi ndani yake. Biashara na kukodi ipo, kwa sababu mkataba ukivunjika tu pale, kwa maana ni lazima yule ambaye alikuwa akileta hela pale amekula hasara. Tumeelewana? Mtu kaleta hela mpaka miezi 5, alafu ukavunja mkataba pale kwamba halete pikipiki yangu, pesa wachukua wewe na pikipiki pia wachukua wewe, wamtafuta mtu mwingine umpe mkataba. Hii ni dhulma. Ukitaka kufanya mkataba ni lazima ile pikipiki uandike kwa jina la yule ambaye anafanya kazi. Tumeelewana? Uende dukani, bwana, tuweka na mkataba, Pikipiki hii unaandika kwa jina lake, yeye ndo dhamana. Akishindwa kuleta kwa mkataba, utamdai kwa njia nyingine ya kumalizie pesa zako. Tumeelewana jamani? Lakini sio pikipiki yako alafu wewe ndio unaweka mkataba kwa mtu mwingine, alafu asipomaliza wewe unamwambia mkataba umekufa, lete pikipiki yangu, na pesa pia kashachukua. Hii ni dhulma katika mambo ya kibiashara. Sasa mwajua, watu wajua mambo haya? Hawajui, lakini haramu ndani yake inatambaa kwa watu. Pia kuna swala moja tuliamua kulizungumza hapa, ni swala la mambo ya murabaha. Huu ni mfano tunatoa. Tulikuwa tuandae bahthi maalum tuizungumzie kwa ujumla, lakini tutaligusia tu jambo hilo kidogo, lakini tukipata wakati katika siku nyingine tutakuja kulizungumzia kwa upana zaidi. Katika mambo ambayo sisi tunaona ambayo hayafai kwenye mabenki yetu humu, kuna kitu kinaitwa Islamic Bank. Nadhani mnafahamu jambo hilo, eh? Kuna kitu kinaitwa Islamic Bank, kwa maana ndani ya zile banki kuna vitengo mule ndani ambazo zinafanya kazi kwa sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Lakini kama asili ya banki yenyewe sio kwamba benki yote au kadhaa ni ya Kiislamu kutokana na mifumo ya kidunia, huwezi kusema kuna benki moja kwa moja ya Kiislamu, isipokuwa ndani ya banki kuna vitengo wanasema kwamba inaitwa Islamic Bank, ambao ukienda Amana Bank utapata, nadhani katika sijui CRDB pia ipo kitu kama hicho. Wao wana biashara wanaita pale ndani inaitwa almurabaha. Kama mshasikia mambo hayo, kuna kitu kinaitwa murabaha pale. Sasa juzi kati hapa kuna clip moja huwa inatambaa tambaa kwa watu. Kuna bwana mmoja anazungumza kwa hasira sana, akasema, oh, mashekhe hawa ndio tatizo, kwa sababu pia wanawaamrisha watu, wanawaambia watu kwamba hakuna banki ya Kiislamu, hakuna kadha, biashara hizo hazifai, hivi na hivi. Kwa hiyo mashekhe ni tatizo kubwa. Tunaweza tukamkubalia kwamba mashekhe ni tatizo, lakini kwa njia nyingine pia mashekhe sio tatizo. Tatizo liko kwenu nyinyi mliokuja na mifumo hii. Naona kama tatizo lipo kwenu kwa upande fulani, kutokana mmejivisha mambo fulani mkayatia katika Uislamu, alafu mkawasukumizia mashekhe. Mashekhe wengine hawana utafiti wowote, sisemi wote, lakini kuna mashekhe wengi wa mitaani, wengine wajulikana wamesoma wapi, wengine tu ni vijana vijana tu, sijui BAKWATA sijui kutoka wapi, yani ni watu watu tu wamesoma soma, wengine nao wamesoma wako pale, lakini sijafahamu wao wana vigezo gani vya kutetea katika kile kitengo kitu kinachoitwa murabaha pale ndani yake. Ala kulli hal, murabaha ni jambo la halali, asli yake ni halali, lakini ina masharti yake, ina masharti yake. Yakikosekana basi hakuna murabaha, bali huo ni mukadhaba, ni uongo huo. Tumeelewana? Nini murabaha? Murabaha ni mtu akupe mali, umeenda dukani akakupa mali, mfano Wewe kitu unacho bana, hiki kafanye biashara wewe, pa mali hii kafanye biashara, kisha uniletee katika ile biashara, kila katika 10,000 lete 1,000. Tumeelewana? Kwa hiyo wewe unakifanyia biashara kile kitu, alafu unaleta pale, unalipa kwamba sasa sisi tushakupa hii 100, lete 120. Kwenda kufanya biashara, alafu unakupa kitu, wewe unaleta ziada ya ile fedha ya kile kitu kwa jinsi vile ambavyo mtakapopatana. Lakini kuna masharti ndani yake. Ni lazima yule mtu mwenye ile bidhaa ni lazima awe ni mwenye kuimiliki, lazima awe ni mwenye kuimiliki ile bidhaa. Ukishaimiliki basi tunaweza tukafanya biashara hiyo. Sasa pale banki unakwenda, mtu anakuambia bana, hapa pana kitengo cha muraba. Ay, sasa mimi nataka gari au nataka nyumba. Mnafanya mikataba yenu, mnakwenda katika nyumba pale, benki inanunua nyumba alafu inakupa wewe. Nyumba labda ni milioni 50, benki utalipa milioni 80. Sasa sisi tuwauliza watu wa benki, je, benki nyinyi mna nyumba wamiliki? Mmeelewa tofauti iliko? Ima ikiwa wao watanunua alafu wakuuzie wewe, ni sawa sawa umechukua kitu, ni sawa sawa umeitoa konyagi ukaipeleka katika chupa ya uhai, alafu ukawanywa unasema mimi nakunywa uhai. Kwa sababu makusudio yake yeye benki sio kufanya biashara ya nyumba, makusudio yake benki ni pesa, na benki haimiliki. Na hiyo murabaha ni lazima uwe ni mwenye kumiliki. Tumeelewana? Ile sura ukiiangalia ni sura ya sawa, lakini ndani yake ina udanganyifu, si sawa. Ni wale wale Mayahudi wale waliokuwa zamani walipoambiwa msivue siku ya Jumamosi, wao nyavu zao wakazitega usiku wa Ijumaa usiku wakazitega. Ikawa Jumamosi nzima ile samaki waingia tu kwenye nyavu, waingia, wanawacha wamejaa. Jumapili wanakuja kuvua samaki wao. Tumeelewana? Sasa ile akisema kwamba mashekhe ni tatizo, wewe ndio tatizo, kadhab, uongo mkubwa wewe. Mashekhe hawana tatizo, lakini sura ambayo mnayokwenda nayo nyinyi ni sura ambayo ndio ina matatizo makubwa sana, matatizo makubwa sana. Wa hii ni qardin ribawiyun, hii ni qardin ribawiyin, huu ni mkopo wa kiriba kwa kweli, wala sio mkopo wa Kiislamu. Mkopo wa Kiislamu, toweni milioni 50, mtu arudishe milioni 50. Ikiwa wewe umekuja pale, mimi Amana Banki, mimi nataka nondo, kama mna nondo mpeni. Tumeelewana? Lakini mimi nataka nondo, naweza kwa dukani wenda mnunulia, ima ujimilikishe wewe mwenyewe alafu muuzie yeye. Hii ni riba. Mmeikimbia tu kama vile mmekwepa kidogo alafu mkatoka kwa mbele. Nondo ni elfu, mfano milioni 5 wakununulia, alafu akwambia bwana wewe lete milioni ngapi? Milioni 7 hapa. Tumeelewana? Wewe lete milioni 7 hapo. Au pia vile vile sisi tumesoma katika hadithi mbalimbali zilizopita nyuma, mtu unakwenda mahali katika duka na kununulia pale pale afu nakukabidhi wewe. Je, hili litafaa? Haitofaa, kwa sababu bwana mmoja Alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqultu ya Rasulullah, hadithi ya Hakim bin Hizam, qala sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqultu ya Rasulullah ya'tini ar-rajul fayasaluni al-bay'a laysa indi, ananijia mtu mimi ananiuliza mimi kuhusiana na biashara ambaye haiko mbele yangu mimi. Bana, mimi nataka mbuzi. Sawa, nitakuuzia mbuzi mimi. Abiuhu minhu, nitakuuzia huyo mbuzi. Kwa hiyo aliniuliza mimi kuhusiana na biashara ambayo iko mbele yangu. Abiu minhu thumma abta'uhu lahu min as-suq, namuuzia yeye kisha nakwenda kununua mimi sokoni. Tumekuja tumepatana, bana, mimi nataka mbuzi bana. Sawa, mimi mbuzi nao nitakuuzia. Kumbe huna, ushapiga mahesabu yako. Mimi mbuzi mmoja ni 150,000 nitakuletea. Ah, sawa. Waenda huko uenda nunua, alafu unakuja kumuuzia. Hiyo itafaa. Kwa sababu gani? Mtume sallam akamwambia yule bwana, la tabi' ma laysa indak, usiuze kitu ambacho hakiko mbele yako, huna. Tumeelewana? Wewe hauna. Sasa wewe unafanya mikataba banki kwanza, kwa unafanya mikataba yenu, kisha ndo mnaenda katika hiyo sehemu, tia saini hapo unatia, tia saini hapo unatia. Japokuwa kwamba kulikuwa na mazungumzo ya awali kwa nyumba yenyewe ni hii, wakaja wakaiona na kila kitu na nini, alafu wakarudi. Kwa maana pale wewe ukishaingia mikataba ile, hata ni lazima kuna unalazimishwa, ni lazima uinunue ile, sio baadaye tena uchomoe njiani useme bwana mimi sitaki biashara hiyo. Kwa maana kama banki wakinunua kwa yule bwana, sasa utakaouziwe wewe, wewe ni lazima ukubali pale. Na biashara ina khiari, biashara ina khiari. Yani mfano mmeenda kwa mtu, bwana nyumba yenyewe ndio hii tayari tushaiona, tushakubaliana na kila kitu. Sasa benki ndio ishaichukua mfano ya kuuzia wewe. Pale pale dakika 0 wapigiwa simu na ndugu yako, bwana hapa kuna dili nyingine hivi na hivi, kwa usifanye jambo hilo. Kama uliamua kufanya hivi usifanye. Dakika za mwisho kabisa ukiwaambia benki, bwana mimi sitaki, hawawezi kufanyaje? Kukubali. Na biashara ina khiari. Tumeelewana? Kwa hiyo hakuna murabaha pale, kuna mukadhaba. Kwa hiyo mashekhe waliangalie vizuri hilo. Kama wao wanaona kwamba wana elimu nyingi, basi kama wataka majadiliano haya, mazungumzo yao ya haya yawe kwa njia maalumu, sisi tuko tayari katika njia hiyo. Lakini kuwadanganya watu kwenye mitandao tutapambana nao, kwa sababu wataka kuwarisha watu matango pori. Tango pori hili sio la yule Bachu, eh? Haya ni matango pori. Kazi kubwa Waislamu. Kwa hiyo kusoma ni jambo muhimu sana, eh? Jambo muhimu sana. Kwa hiyo tumesema tutazungumza kidogo katika hili, lakini najua kwamba Waislamu wana haja zaidi kufafanuliwa mambo haya. Sasa na sisi hapa tuko kwenye muhadhara, tuko kwenye darasa, tukaona mambo haya tuchomekee ndani yake kwamba haya ni mambo ya haramu. Kwa wewe jua kama unakwenda banki kule, kwenda kwenye hiyo muraba, unakwenda kwenye haramu. Kama utatetea utajua mwenyewe, kwa sisi tutakulazimisha, utajua mwenyewe na Mola wako. Sisi kazi yetu ni kuzungumza na kuleta dalili. Kuwa wataka hutaki, shauri yako. Hatukulazimishi kwa bwana wewe lazima uje huku kwetu. Wewe fanya mambo yako, lakini sisi tutasema. Yakikuingia ni sawa, ikiwa yanapita katika masikio na kwa upande mwingine, haya ni mambo yako wewe mwenyewe na Mola wako, wala hatuna shida yoyote sisi. Kwa hiyo tunawaambia bora muendelee na mambo yenu ya banki, endeleeni tu, endeleeni na, lakini Msijifanye kwamba ndani yake kuna murabaha, kuna kitu gani, kuna hivi. Tumeelewana Waislamu eh? Najua hizi salamu zitawafikia huko huko aliko. Sasa leo tumesema tunazungumzia masala ya bei, kitabu al-buyu. Kitabu al-buyu, chuo cha bei, ni chuo muhimu sana. Ni chuo muhimu sana kwa kila Muislamu, kwa sababu ni jambo ambalo kila siku tunalifanya. Tunakwenda dukani, tunatoa pesa, tunarudishiwa hela. Kuna mifumo mbalimbali ambayo mingine haifai. Bana, mimi nataka kitu fulani, sawa, nimekubali, nunua kadha. Mubadalatu mali bimali, kubadilishana mali kwa mali kwa makusudio ya liqasdi tamalluk, kwa makusudio ya kumiliki. Mimma yadullu alayhi min siyaghi alqawl walfi'l, katika yale ambayo yanajulisha katika namna au sampuli ya maneno na vitendo. Sababu wakati mwingine yani mtu anakwenda dukani sana nataka maharage, mwenye duka akwambia nimekubali bwana kukuuzia, nataka maharage, akuangalia usoni, kilo ngapi? 5. Yeye apima tu. Tumeelewana? Japokuwa wengine wanakuambia ni lazima kuwe na ijabu wal qabul, kwamba bwana nataka maharage, kama vile kumuozesha mtu, bwana nimekuozesha sasa nimekubali, lakini nimekuozesha kaka kimya, ndio itapita hapo. Ndio hapo itapita kweli. Bwana nimekuozesha fulana binti fulani, we kimya, wasema tu mimi nishaoa tayari. Lakini katika biashara wanasema, kwa sababu pia kuna ijabu alqabul, kukubali na kukataa. Nimekuozesha sasa bwana, nanunua, nataka maharage, mwambie nimekuuzia, lakini nataka maharage kilo ngapi? 5. Wampimia alafu unampa enda zake. Lakini sasa wanawachuoni katika jambo hili wamesema ni urfu ya watu, kwa maana kule kukupimia, kwa maana kafanyaje, kashakubali huyo, tumeelewana. Huyo mtu kashakubali, kwa hiyo itafaa. Lakini kiasili iwe ni kwamba nataka maharage, niuzie maharage kilo fulani, na nimekubali kukuuzia maharage kilo 5, nakupimia, anakupa. Hiyo ndio asili, eh? Lakini imesamehewa kwa urfu na vitendo na maneno na kadha na kadha, kutokana na zama zilivyobadilika na mambo yalivyobadilika. Allahu almusta'an.